Waandishi wa habari, napenda nitoe ufafanuzi kuhusiana na upotoshaji wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 unaoendelea kufanyika kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hususan mitandao ya kijamii. Ninafanya hivi kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha Sheria ya Takwimu sura 351 ambacho kinamtaka mtakwimu mkuu wa serikali kutoa ufafanuzi wa tafsiri sahihi ya takwimu zinazotolewa au zinazopotoshwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Aidha, kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa kuhusu takwimu rasmi, yaani United Nations Fundamental Principles of Official Statistics, kanuni namba 4, ambayo inaeleza hivi: ofisi za takwimu duniani zina haki na wajibu wa kutoa ufafanuzi juu ya tafsiri potofu na matumizi mabaya ya takwimu rasmi. Tasoma kwa Kiingereza. Principle number 4, Prevention of Misuse. The statistical agencies are entitled to comment on erroneous interpretation and misuse of statistics. Kwa mujibu huo, ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa kuwa serikali kupitia waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Mbunge, tarehe 21 Oktoba 2024 alitoa taarifa juu ya matokeo ya zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Taarifa hiyo ya serikali ilionyesha kuwa wananchi waliojiandikisha kushiriki katika uchaguzi huo ni milioni 31,282,331, sawa na asilimia 96.83 ya watu wote wenye umri wa kujiandikisha kwa mwaka 2024. Hata hivyo, tangu kutolewa kwa taarifa hiyo, kumekuwepo na tafsiri za kupotosha takwimu hizo kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hususan mitandao ya kijamii, kwamba takwimu za wananchi walioandikishwa hazina uhalisia na kwamba idadi hiyo ni kubwa ikilinganishwa na idadi ya watu wanaostahili kujiandikisha kupiga kura inayotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yaliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ndugu waandishi wa habari, napenda ifahamike kuwa takwimu wanazozizungumzia watu hao ni takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kwamba ulinganishaji wanaoufanya hauendani na hali halisi ya idadi ya watu wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura mwaka 2024. Kwa hesabu za kawaida ni kwamba idadi ya watu nchini kwa mwaka 2022 haiwezi kulingana na idadi ya watu kwa mwaka 2024, kwani hivi sasa miaka miwili kamili imeshapita tangu serikali ilipofanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kutokana na makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka 2024, idadi ya watu nchini inakadiriwa kuwa milioni 66.3, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka kama ilivyopatikana kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Makadirio haya kwa Tanzania bara yanakadiriwa kufikia watu milioni 64.2 na kwa Tanzania Zanzibar yanakadiriwa kufikia watu milioni 2.3. Kwa makadirio haya, wananchi tunapaswa kufahamu kuwa idadi ya watu kwa mwaka 2024 haiwezi kuwa sawasawa na ile ya mwaka 2022 kwa kuwa tunaendelea kuongezeka kwa asilimia 3.2 kwa kila mwaka. Ndugu waandishi wa habari, naomba pia ifahamike kuwa Watu waliokuwa na umri wa miaka 16, 17 na 18 kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, hivi sasa watu hao wana umri wa miaka 18, 19 na 20, ambao idadi yao kwa sasa ni 3,785,036 waliokidhi kigezo cha umri wa kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa msingi huo, idadi ya watu wenye umri wa kupiga kura ni sawa na watu wote ambao mwaka 2022 walikuwa na umri wa miaka 16 na zaidi. Ama kwa lugha nyingine, ni wale wote ambao ifikapo tarehe 27 Novemba 2024 watakuwa wametimiza umri wa miaka 18 au zaidi. Kimahesabu. Kwa mahesabu hayo hayo yanayotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, makadirio ya idadi hiyo ya watu wenye umri wa kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ni watu 32,987,579 ni sahihi na ni takwimu rasmi kulingana na kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa kuhusu takwimu rasmi kama nilivyokwisha kusema na kama ilivyoripotiwa kwenye taarifa ya serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunasema hizi ni official statistics za nchi. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu kiwango cha uandikishaji kwa mikoa, imejitokeza baadhi yake kuwa na asilimia zaidi ya 100 ya watu walioandikishwa. Naomba ifahamike kuwa watu tuna tabia ya kuhamahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa lugha ya kawaida tunasema ni internal migration. Tunatoka mkoa huu tunakwenda mkoa huu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na shughuli nyingine ambazo binadamu yote wa kawaida anafuata. Hivyo uandikishaji wa watu wengi zaidi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwenye baadhi ya mikoa umechangiwa na kiwango cha uhamiaji wa watu kutoka mikoa mingine ndani ya mipaka ya nchi yetu. Itakumbuka kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilihesabu watu kulingana na mahali walipolala usiku wa kuamkia siku ya sensa, yaani tarehe 23 Agosti 2022. Kwa Umoja wa Mataifa tunasema de facto census. Tunakuhesabu pale ulikoamkia siku ya kuamkia siku ya sensa, na ndivyo tulivyofanya hapa nchini. Kwa hivyo hili ni jambo la kawaida na linaloweza kutokea kama ilivyotokea katika mikoa hiyo ya Pwani ambapo waliandikisha asilimia 112.61, Tanga walikuandikisha asilimia 110.82, Mwanza walikuandikisha asilimia 106.58, Dodoma asilimia 104.19 na Iringa asilimia 100.54. Sote tunafahamu, tatoa mfano, idadi kubwa ya watu mkoa wa Pwani inatokana na watu wengi wa Dar es Salaam kuwa na makazi mkoa wa Pwani, hasa katika wilaya za Bagamoyo, Kibaha, Kisarawe na Mkuranga. Wanakuja kushinda katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, lakini makazi yao wanaishi Mkuranga, wanaishi Bagamoyo, wanaishi Kisarawe. Moja kwa moja ni dhahiri kwamba watu wataenda kujiandikisha kule ambako wanakoishi ili huduma nyingine ziendelee. Vivyo hivyo kwa mikoa mingine, wengine wanatoka watu wa Kilimanjaro kwa mfano, wengi wao wanaenda kufanya kazi Arusha, wanarudi Kilimanjaro kwenda kulala. Kwa hiyo Arusha ndio wanakuwa wanaishi zaidi, Kilimanjaro inakuwa kama wanapokwenda kwenda na kurudi. Kwa hiyo ongezeko hili la watu kwenye maeneo hayo linachangiwa na kuhama kwa watu na sio kwa kuandikisha watu waliokosa sifa. Hicho kitu hakipo.
Kitakwimu na kimahesabu hakipo. Mikoa yenye asilimia ndogo ya uandikishaji ni ile ambayo tumefanya chambuzi za kitakwimu na zinaonyesha ni mikoa yenye uhamaji mkubwa wa watu kwenda kwenye majiji. Watu wanahama kwenye mikoa hii, Rukwa watu wanahama, wanakuja Mbeya, wanakuja Dar es Salaam, wanakwenda Dodoma kwa ajili ya kutafuta shughuli zao za kiuchumi. Tunaita internal migration kwa ajili ya kuboresha kipato chao cha biashara na mengineo. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuweka sawa kabisa takwimu za sensa kwa makundi ya umri kama ifuatavyo, na mnisikilize vizuri kabisa. Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya watoto walio na umri chini ya miaka 15, kwa Kiingereza tunasema under 15 population ya nchi yetu nchini ilikuwa milioni 26,399,989, sawa na asilimia 42.8 ya watu wote nchini. Watoto walio chini ya miaka 15 ni asilimia 42.8 ya watu wote nchini. Hili kundi la kwanza. Kundi la pili ni idadi ya watu wenye umri wa kufanya kazi, yaani wenye umri wa miaka 15 hadi 64. Kwa Kiingereza tunasema working age population. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 walikuwa ni watu milioni 33,128, sawa na asilimia 53.4. Hawa ndio wanaoitwa working age population, wale wanaoingia wanaenda kuhangaika wanachakata. Asilimia 53.4, nieleweke hivyo. Na idadi ya wazee wenye miaka 65 na kuendelea walikuwa milioni 3,341,003, sawa na asilimia 3.8. Haya ndiyo makundi matatu yaliyopo kwenye sensa ya watu na makazi, na hizi ndizo takwimu rasmi za nchi hii. Kusema wastani wa watoto chini ya umri wa miaka 15 kuwa ni asilimia 60 hadi 70 ni upotoshaji mkubwa sana. Ina maana ukitembea kila watu sita unakutana na, yani kila watu 10 sita ni watoto. Kila watu 10 yani saba ni watoto. Hiki kitu hakipo. Hata kwa viwango vya Afrika, tukiangalia takwimu za United Nations Population Unit, nendeni mkagugo tu. Katika bara la Afrika, asilimia ya watoto walio na umri chini ya miaka 15 ni kati ya asilimia 40 hadi asilimia 45 na si vinginevyo. Vinginevyo bara la Afrika lote lingekuwa ni watoto wa chini ya miaka 15. Kwetu Tanzania ni asilimia 42.8 na tuko kati ya 40 mpaka 45. Hizi ndizo takwimu rasmi za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na hii nasema ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Kwa maana hiyo, taarifa iliyotolewa na serikali ya idadi ya wananchi waliojiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024 ni takwimu sahihi na ni takwimu rasmi. Kwa sababu kiujumla idadi ya watu wote waliojiandikisha nchini haijavuka ile inayotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na ndiyo maana waliojiandikisha ni asilimia 94.8, hawakufika asilimia 100. Na kiuhalisia binadamu sio wote wanaweza kwenda kujiandikisha. Na kiuhalisia kwenye sensa ya watu na makazi sote ni mashahidi, sio watu wote walihesabiwa. Kuna asilimia ambayo kuna watu hawakuhesabiwa. Hivyo vivyo hivyo ilivyokuwa. Tungeandikisha zaidi ya asilimia 100, hizo zingekuwa sio sahihi, kwa sababu sio watu wote walikuwa katika mipaka ya nchi yetu kujiandikisha. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, Nitoe rai kuwa tusipoteshe umma kwa faida ya nani? Takwimu hizi hazina mashaka yoyote. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilitoa historia yake katika bara la Afrika na Umoja wa Mataifa. Ni sensa ya kidijitali, ni sensa ambayo inaiwezesha nchi hii na serikali yake na watu wote kufanya mipango ya maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo tusitumie takwimu hizi kisawasawa, tusitumie ipasavyo na tusitumie pia kwa kufuata misingi ya sheria. Ni kosa kisheria kupotosha umma kwa kutumia takwimu rasmi zinazotolewa na chombo cha serikali. Ni kosa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Ni bora kutafuta suluhisho haraka kuliko kupotosha umma. Ndugu waandishi wa habari, mwisho napenda kuwapongeza wananchi wote kwa kuhamasika na kujitokeza kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa kiwango cha asilimia 98.83 ambayo haijawahi kutokea katika zoezi kama hili kwa miaka hivi karibuni. Mwitikio huu unatokana na hamasa zilizofanywa na viongozi mbalimbali sambamba na kuongezeka kwa kiwango cha elimu kwa wananchi kama ilivyoonyeshwa kwenye matokeo ya sensa, ambapo asilimia 83 ya Watanzania wote wanajua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile. Hili ni fanikio kubwa sana. Idadi ya watu nchini asilimia 83 wanaweza kusoma na kuandika. Sasa kwa nini usiende kujiandikisha kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako? Kwa nini usihesabiwe kwenye sensa ya watu na makazi ili ujulikane idadi yako kwa maendeleo endelevu ya nchi yako? Matokeo haya ya uandikishaji wa asilimia 94.83 kwa uchambuzi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu yanafanana na mwitikio wa wananchi wanaojitokeza na kukubali kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo kama nilivyokwisha kusema asilimia 99.9 ya watu wote nchini walihesabiwa wakati wa sensa, na huku nako kujiandikisha asilimia 94.83 ameandikishwa. Kwa mantikio, ninawaomba wananchi, kama tulivyohamasishana vizuri kabisa kwenda kujiandikisha, basi tuendelee kuhamasishana hivyo hivyo ili sote tujitokeze kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba 2024 kwa kiwango hicho hicho, ikiwa ni haki ya kila mmoja wetu kikatiba kwa maendeleo yetu sote. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba taarifa hii imetolewa rasmi na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mipango jumuishi
kwa maendeleo endelevu.